Kilimo ni uti wa mgongo wa taifa. Ni sekta inayohusisha theluthi mbili ya Watanzania, yaani asilimia 67, lakini huchangia chini ya theluthi moja, yaani asilimia 29 ya pato la taifa, jambo ambalo ndio siri ya umasikini wa wananchi. Mipango ya ACT Wazalendo ni kubadili takwimu hizo kwa kuongeza uwekezaji kwenye kilimo ili kuongeza tija kwa wakulima na mchango wa kilimo kwenye pato la taifa. Tutatenga asilimia 20 ya bajeti yote ya maendeleo kwa ajili ya miradi ya kilimo. Fedha hizo zitatumika kuongeza wigo wa kilimo cha umwagiliaji kutoka hekta 500,000 zinazolimwa kwa sasa hadi kufikia hekta milioni 1.5 ifikapo mwaka 2025. Pia kupanua na kuboresha vyuo vya kilimo na kuwekeza kiasi kisichopungua shilingi bilioni 100 kwa mwaka katika utafiti, usambazaji wa mbegu bora pamoja na kujenga maghala na majokofu kwa ajili ya kuhifadhi nafaka, mboga mboga na matunda katika kila wilaya ya Tanzania. Ili kuweka uhakika wa masoko ya mazao ya wakulima, tutafungamanisha sekta ya kilimo na sekta ya viwanda kwa kuhakikisha kwamba viwanda vya ndani vinapata zaidi ya asilimia 80 ya mahitaji yake kutoka kwa wakulima. Msukumo wa kipekee utatolewa kwa mazao ya michikichi, alizeti na miwa ili ndani ya miaka 5 ijayo tuache kabisa kuagiza mafuta na sukari kutoka nje ya nchi. Tutaboresha miundombinu ya barabara sehemu zote za mazao ya kimkakati ya biashara yanapolimwa kwa kuanza na barabara maalum ya korosho itakayounganisha wilaya zote zinazolima korosho katika mikoa ya Lindi na Mtwara, ambayo tutatumia fedha za ushuru wa korosho export levy kuigharamia. Tutaleta fao la bei kwa mazao ya kilimo kwa wakulima wote watakaokuwa wanachama wa skimu ya hifadhi ya jamii. Lengo ni kuwafidia wakulima pale bei ya mazao itakapoanguka au kupatwa na majanga ya asili. Pia skimu hiyo ya hifadhi ya jamii kwa wakulima itatumika kuendesha miradi mikubwa ya kimkakati ya kuleta mapinduzi ya kilimo nchini, hasa ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji, maghala ya uhifadhi na viwanda vya usindikaji. Yote hayo yanazalisha ajira zenye tija zisizopungua milioni 5 ndani ya miaka 5. Tanzania inayojengwa na ACT Wazalendo ni Tanzania ya wakulima wanaolima kisasa, wenye uhakika wa masoko ya mazao yao na wenye fao la bei. Ni Tanzania ya kazi na bata.